Vita ni propaganda na propaganda pia ni mojawapo ya mipango mikakati katika vita. Ndio maana unakumbuka Adolf Alois mwana wa Hitler pamoja na Genghis Khan, nafikiri aliyekuwa kiongozi wa Mongolia, waliwahi kuongea kuwa utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Na tunapoongelea propaganda hizi, ukiachilia mbali kile kinachoendelea kati ya Palestina na Israeli au vita vinavyoendelea kati ya Palestina na Israeli, tunapoongelea propaganda hizi, manake hata kwenye vita vya kisiasa na kwenye vita mbalimbali maishani kunaanza na nini? Na propaganda. Kwa hiyo ninaongea hivi kwa sababu ya kile kinachoendelea hapo upande wa Gaza au vita vinavyoendelea pale Gaza, kwa sababu tunagundua kunakuwa na propaganda nyingi. Sasa Israeli hawa wao waliachilia video inayoonyesha kuwa kwanza, huku ni kaskazini mwa Gaza, walikuwa wameachilia video inayoonyesha askari kutoka kwa wazee wa Gaza, walikuwa askari watatu wakawa wameuawa na walishambuliwa na nini, ndege isiyokuwa na rubani. Lakini wakaonyesha tena video nyingine askari 7 ambao na wao pia huko huko wameshambuliwa pia. Lakini pia wakaonyesha askari wengine wawili kutokea kwa wazee wa Gaza, hawa ni askari sasa wa Hamas, wakiwa wanashambuliwa vijana wawili kwa namna hiyo. Lakini wakati huo huo na wao hawa wazee wa Gaza wakaachilia video inayoonyesha operation ambayo inaendelea na vile ambavyo Myahudi anachezea kichapo. Wana wao pia wakaonyesha hiyo video. Kwa hiyo ikawa huku wameonyesha na upande huu mwingine pia vile vile wamefanya nini? Wameonyesha video hiyo. Sasa tukawa tunajiuliza, kwa sababu wazee wa Gaza na wao walionyesha namna ambavyo wanawashughulikia kweli kwenye mahandaki, kwa sababu hawa wa askari wa IDF walikuwa wanaingia kwenye zile handaki za hawa wazee wa Gaza. Kwa wakaonyesha ni namna gani na wao wanawashughulikia na hizo video. Sasa tukawa tunajiuliza, okay, which is which? Ni nani mkweli na ni nani hapa anayetudanganya? Lakini sasa bwana akaja Marekani kumaliza mzizi wa fitina. Na Marekani na mzizi huu wa fitina ameumalizaje? Marekani akaja akakiri kuwa hawa wazee wa Gaza bado wapo kwenye ubora wao. Ndio alivyokiri. Huyu ni Marekani, na Marekani akiongea lazima tumsikilize. Kwa nini tunamsikiliza? Kwa sababu Marekani amefanya operesheni nyingi sana duniani tangu kuanzishwa kwa taifa la Marekani mpaka hivi ninavyoongea leo hii. Manake operesheni ambazo Marekani amezifanya ni zaidi ya 100. Kwa hiyo unajua huku wakiendaga vitani waga wanatoka na rekodi ambazo rekodi hizo au zile lakini zikawa ni classified document ambazo hawawezi kuziachilia tuko. Hata Iraki pale ujue kuwa walichezea kichapo sana wa Marekani, lakini hizo hawawezi wakaziongea, ila wao wanaongelea tu ushindi ili ulimwengu ujue na kuwatishia ulimwengu waweze kujua kuwa Marekani ni mtu wa kuogopwa. Kwa hiyo wana uzoefu kwenye uwanja wa vita, tofauti na taifa la Israeli. Hili lina miaka 75 tangu kuanzishwa kwake. Uzoefu wa vitani hawa Wayahudi hawana. Uzoefu walionao Wayahudi hawa uzoefu walionao ni ule wa kupambana na jirani zao, ambao jirani zao ni nani? Ni hawa sasa wa Palestina. Ndio uzoefu walionao. Tofauti na Marekani, amevamia mataifa mbalimbali. Marekani amevamia mataifa ya Kizungu, Marekani amevamia mataifa ya Kiarabu, Marekani amevamia mataifa ya watu weusi. Yani ana uzoefu wa vita vingi. Marekani huyu amepigana na Japan. Kwa hiyo anapoongea anaongea kwa uzoefu. Ndio maana tukaona kumbe katika hizi video mbili, manake mtu ambaye ni mkweli aliyetoa taarifa zake sahihi ambazo ni sahihi, huyu ni Gaza, wazee wa Gaza hao. Kwa nini naongea hivi? Nikiongea hivi mwingine anaweza akasema wewe unaongea kwa kuwapendelea. Hapana, siongei kwa kuwapendelea. Ninaongea kwa sababu hata viongozi wao pia, hawa viongozi wa Israeli, wale viongozi ambao wamekuwa jeshini na viongozi wa kisiasa pia wamekuwa wakiongea kuwa hawa wazee wa Gaza wanaendelea kupata ufanisi mkubwa kila kunapoitwa leo. Lakini nyinyi wenyewe mnakumbuka wazee wa Gaza walikuwa wametengeneza makombora.
Wametengeneza makombora hizi rockets ambazo sikumbuki jina lake wamezipaje hili jina wamelipa, lakini linatokana na kiongozi wao mmoja ambaye wanasema aliuawaga mwaka 2002. Ndio wao wakatengeneza hizi rockets, ambazo rockets hizi pia ndizo zilizotumika kutuma zawadi ya mwaka mpya usiku wa kuamkia mwaka mpya huku Tel Aviv, ambapo walilipua na hizo rockets. Lakini ukiacha hizo pia wametengeneza silaha ndogo, kombora dogo ambalo ili wao wamelidevelop kutokea kwenye ule umoja wa Kisoviet nilikuambia hapa, ambayo wanaita Al Yasini dash 105, ambayo wameidevelop kwa sababu ilikuwa ni silaha inapigwa na RPG, rocket propelled grenade, inapigwa na RPG, lakini wameidevelop mpaka imekuwa ni anti-tank missiles. Ndio wametengeneza hiyo, yani wameidevelop mpaka kufikia hapa anti-tank missile, yani kwa ajili ya kulipua vifaru, kwa sababu vifaru ni hatari sana kwenye uwanja wa vita. Sio vifaru tu, lakini mpaka burudoza za Myahudi na zenyewe zinafanya nini? Na zenyewe pia vile vile zinalipuliwa. Kwa ndo maana Marekani leo hii, pamoja na kuwa yeye ndio aliyemsupport Israeli, kumpa misaada ya silaha, kumpa misaada ya fedha, lakini kumpa pia na askari pia waende wapigane kule kwenye uwanja wa vita, kwa sababu kuna mamluki pia wako huko. Juzi juzi hapa nilikuwa nakuripotia kuwa kuna general kutoka kwenye kundi la Blackwater kutokea Marekani, Blackwater Group. Hii ni PMC na yenyewe ni kama vile hizi PMC kama Wagner, na kiongozi wao pia aliweza kuuawa, lakini sio peke yake, aliuawa pamoja na wafuasi wake kama 8 hivi, wakafukiwa huko chini hapo Gaza hapo. Kwa hiyo Marekani ndio amekiri, kwa sababu operesheni hii waliichukulia labda ingechukua wiki moja tu. Ndio maana unaona kulikuwa na tambo nyingi na mbwembwe nyingi za waziri mkuu wa Israel Netanyahu akisema kuwa kila mwili wa mwanachama wa wazee wa Gaza atapatikana akiwa ni maiti. Lakini akaja tena kiongozi wa hiyo Golani Brigade nafikiri, akaja akasema na yeye kuwa tunataka tuwapelekee moto mpaka ifike mahali mtu yeyote akitaka au akiwaza kutaka kuichezea Israeli, huyu mtu akiwaza tu hivyo anaachia hapo hapo. Ndio ndicho alichokiongea, lakini matokeo yake tupo kwenye mwezi wa 4 huu. Matokeo yake tupo kwenye mwezi wa 4. Leo hivi tunavyoongea, huu ni mwezi wa 4 huu. Na vita bado vinafanya nini? Vita bado vinaendelea na Wayahudi wanashindwa kusonga mbele, wanasonga ugali tu. Haya ni mbele hawasongi. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Marekani anapoongea hivi, maana yeye Marekani amesema hawa bado wako fiti, wako fiti karikiti wazee wa Gaza. Kwa sababu operation hii ingekuwa ni rahisi, manake Wayahudi wangekuwa walishashinda tayari, IDF wangekuwa walishashinda tayari. Lakini matokeo yake wakishughulikiwa huko kwenye uwanja wa vita, wao wanakuja kuua raia. Na ndio maana tunaongea kuwa maisha ya raia 24,000 hawapo pale Gaza. Kwa nini? Kwa sababu ya kile ambacho Myahudi ameamua kukifanya au kile ambacho Myahudi anachokifanya. Kwa hiyo ndio maana ndugu zangu ninawaambia kwenye vita ni propaganda. Na hizi propaganda sasa zinazoendelea kwenye uwanja wa vita ndizo zinazosababisha sasa Marekani imebidi aingilie pale, aseme hapa jamani, hawa wazee wa Gaza bado wako bora sana, wana ubora wa hali ya juu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya operation au ops ambazo wamekuwa wakizifanya hawa wazee wa Gaza. Inaonekana walijipanga muda mrefu sana sana. Na juzi hapa kuna taarifa ilitoka kuwa walikuwa wanawachunguza na kudukua mawasiliano kutoka kwenye vitengo vya ulinzi vya Israeli bila Israeli yenyewe kujua. Na taarifa inasema wamekuwa hawa wazee wa Gaza wamekuwa wakifanya hivyo kwa muda wa miaka 10. Ndio maana ilikuwa ni rahisi zaidi, iliwarahisishia sana operation yao. Tulikuwa tunajiuliza wanawezaje wazee wa Gaza kwenda kuvamia taifa kama Israeli ambalo taifa linaaminika lina intelijensia kubwa sana. Wamewezaje? Kumbe ni kwamba hawa wazee wa nini, wazee wa Gaza walikuwa wanadukua taarifa za Israeli. Sasa Mtu mwingine anaweza kabisha, lakini ukumbuke Lebanon juzi hapa wanasema wamechimba bonge ya handaki ambayo mpaka gari ya saizi ya kati inaingia huko ndani na makombora, wameweka na bezi zao huko chini, na hizi zimetoka kule Lebanon kuja moja kwa moja mpaka kwenye mipaka ya Israeli. Na wasema kuna mahandaki mengine, handaki lingine limeingia usawa umbali wa kilomita 3 kutokea mpakani na Israeli kuingia ndani ya Israeli. Lakini inaaminika aliyewasaidia kujenga haya mahandaki ni Kim Jong Un wa Korea Kaskazini. Na Kim Jong Un ana group moja kule inaitwa Lazarus Group. Ni hatari, ni hackers hatari, hackers hao. Hatari kweli kweli. Wamekuwa wakimhaki mpaka Marekani, wakimpiga fedha nyingi hasa kutokana na hii digital currency, hii mnaita cryptocurrency. Wamekuwa wakiiba. Sasa kama huyu Kim Jong Un ameweza kuwa support wazee wa Hezbollah hawa wazee wa Yemen, anashindwaje kuwa support hawa wazee wa Gaza, kuwapa mafundi, kuwapa hackers wakaweza kuhaki hizo taarifa za nini za Wayahudi? Kwa hiyo ndio maana, ndio mambo yenyewe namna yalivyo ya vita. Nakushukuru sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuendelea kunifuatilia.